Mfano?
Acha tusome basi, acha turudi kwa maandiko tusikie Yesu anasema nini.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haya, turudi kwenu sasa. Ngoja, hii mafundisho niliyofundisha unakubaliana nayo ama unakataa?
Mwenyezi Mungu anasema kuna mtoto na ni Yesu, Isa bin Maryam.
Ako na mtoto. Haya, sawa. Haya, tuweke sawa.
Ah, ndio
Ako na mtoto, ana mtoto mmoja tu, si ni kweli?
kweli.
Mmoja pekee.
Wapo wengi. Hata Adam pia aliitwa mtoto wa Mwenyezi Mungu na Waisraeli pia.
Kwa hivyo Mungu wenu ana watoto, subiri kidogo. Kwa hivyo Mungu wenu ana watoto wengi.
Kweli, hata ukimwamini Yesu pia unaweza kuwa mtoto wa Mungu.
Haya, sawa. Kwa hivyo Mungu hana mtoto mmoja, ana watoto wengi.
Kweli.
Hivyo ndio mnavyoamini.
Lakini kuna ule wamekuwa naye tangu mwanzo. Sasa tangu, yani from beginning to the end. Yani masaa haina mwisho, muda haina mwisho.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo inamaanisha, ngoja, katika kuzaa kuna mmoja alimzaa kando na wengine akawazaa kando.
Hapana, si ati ni siku za.
Alifanyaje? Amekuwaje na mtoto?
Wacha tusikie basi Biblia inatuambia nini.
Haya, tuambie.
Sasa soma Yohana 1:14.
Mpe asome Yohana 1:14. Mimi nimefundisha Mungu ni mmoja. Huyu bwana anasema hapana, Mungu ni wengi tu na ako na watoto na wote ni miungu. Mungu ni wengi tu, si mmoja. Ndo anavyoeleza bwana Alex. Ni fikra yake, ni akili yake, lakini tunataka ushahidi tu, wala hatuna tatizo. Amesema Mungu si mmoja, ni wengi tu, ana watoto wengi tu. Soma kwanza hiyo.
Anasema tusome mwalimu.
Ehe.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ehe. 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 Mpe.
Wacha afikishe hadi 18.
Haya, soma yote. Msomee peji mzima anavyotaka.
Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Eh. Ehe. Naam. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa.
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Ehe.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote.
Ehe. Hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Ehe. Haya.
Sawa, Biblia inatuelezea vizuri. Anayemjua Yesu ni nani? Anayemjua Mungu Baba ni Yesu peke yake. Hata ukisoma Kumbukumbu la Torati, ukisoma Kutoka 33:18, Musa aliambiwa huwezi ona Mwenyezi Mungu na uishi. Sawa? Kwa sababu uko na dhambi. So ule mtu peke yake ashaiona Mwenyezi Mungu ni nani? Ni Isa bin Mariam peke yake. Sababu yeye mwenyewe hana dhambi.
Haya, rafiki yangu, ngoja kidogo.
Na anaitwa mwana wa Mungu, sawa?
Subiri kidogo.
Sababu
Nafikiri hujanielewa nilichofundisha. Mimi sijazungumza kuhusu Yesu wala Musa. Nilizungumza kuhusu Mungu, nikasema ni ngapi?
ni moja.
Hana deputy wala assistant, wala hana mfano wala hana wa kumwiga duniani. Ni yeye peke yake mmoja. Ukasema hapana. Sasa tufundishe, kwani Mungu ni wangapi?
Wacha tusikie Yesu anasema nini.
Nasema kabla, ngoja, kabla kusikia Yesu, hii ya kujificha kwa Yesu sitaki. Nataka kwanza kauli yako ndio utoe ushahidi.
Kauli yangu
Wewe sio Yesu. Nasema hivi, mimi nimesema Mungu ni ngapi?
ni mmoja, tauhid.
Tauhid, kutokana neno ahad, ambaye asili yake wahid, ambaye hana wa pili wala watatu, ni yeye peke yake.
Ahad, kweli. Kweli. Kweli.
Nikafuta mambo ya kusema Mungu mbili, Baba na Mwana.
Sawa. Kweli.
Nikafuta mambo ya kusema Mungu ni tatu, Baba, Mwana na Roho.
Kweli. Kweli.
Nikabakisha Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Waliobakia wote watafika kwa huyu Mungu mmoja wakiwa ni watumwa. Umenipata vizuri?
Ndio.
Waliobakia wote, wawe ni malaika, wawe ni binadamu, wawe ni kina nani, wote watafika kwa huyu Mungu mmoja wakiwa kina nani?
Wakiwa watume.
Watumwa, sio watume, watumwa, slaves ama servant, sawa eh? Wote ni servant of God. Sasa nikasema huyu Mungu ni moja, wewe ukakataa. Sasa kwa akili yako na fikra yako, namna ulivyo wewe, unaamini Mungu zaidi ya mmoja?
Na Biblia inatuambia Mungu ni mmoja, lakini hiyo umoja ya Mwenyezi Mungu si vile nyinyi mnafikiria. Ni yani
Sijazungumzia umoja, nasema hivyo Alex, sijazungumzia umoja. I'm not talking of unity. Nisikize vizuri eh? I'm talking of one single God.
echad.
Umenipata vizuri eh?
Kwa Kiisraeli wanasema echad.
Ngoja, nikizungumzia unity inakuja what and what united to form the unity, sawa eh? Nikiongelea unity, umoja, Nikiongelea umoja, lazima kuna wengine wakaungana wakapata nini? Umoja. Nikasema kwa Mungu hakuna umoja. Kwa Mungu yeye ni mmoja peke yake, is only one. Hakuna wa pili wala wa tatu. Ndio form hiyo kitu inaitwa unity. Hakuna hiyo unity. Kwa sababu kutokana na unity inapatikana the Trinity, the Holy Trinity. Kutokana na unity, ili ipatikane Trinity lazima kuwe na unity, na ili ipatikane unity lazima kupatikane more than one. Ipatikane either wawili can form unity, three can form unity. Lazima ikuwe ni more than one, ndio hiyo unity ikuje, ndio ikuje kitu inaitwa Trinity, Holy Trinity. Sasa mimi nikasema hata huko Trinity hatufiki, hawako watatu, hawako wawili, yuko ngapi?
Hiyo ni imani ya Islam hiyo.
Ni imani yetu. Sasa unapinga ama unakubali?
Napinga mbaya tena sana.
Haya, sawa.
Mbaya tena sana.
Kwa hivyo Mungu si mmoja.
Kuna three figures in that Godhead. Huh? There are three figures.
Sijaongelea Godhead. Alex, usitumie terms kunitoa kwa point.
Aha. Aha.
Sijaongelea Godhead, Godship, Trinity.
Yeah.
Nimeongelea God ambaye ni ngapi? One single God.
Yeah.
He is not two, he is not neither three.
Yeah.
Huyu mmoja wewe umesema hapana, sawa eh?
Ndio.
Kwani wako wangapi?
Wako wangapi? Three.
Three.
Yeah.
Haya, hiyo kesi yote tunapeleka kwa Yesu.
Ndio.
Yesu we, Mungu wako three?
Ah, si wache nitoe haya pia mimi.
Toa haya basi three.
Ah, sawa. Soma yenye mnapenda sana.
Toa. Haya, toa.
Marko sura ya 12 aya 28 afikisha hadi 35.
Haya, mpe asome sasa.
Mnapenda sana hiyo.
Asoma hiyo. Soma. Alex anasema Mungu sio mmoja. Mungu ni three. Haki ya Mungu. Na tukiambia Waislamu tufanyeni dawa, kuna watu wanaamini shirki ya Mungu tatu. Toeni support kwa ajili ya dawa. Tueleze hao watu Mungu sio watatu, watu hawasikii. Angalieni Alex amekula githeri vizuri, anakuja anasema Mungu ni watatu. Haki ya Mungu. Kama familia hivi eh. Soma hiyo.
Aya, nasema mwalimu 28:33 kitabu cha Marko hata
12:28.
12 12:28 inasema mwalimu, na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Naam. Naam. Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Ndio Yesu anaulizwa. Akasemaje?
Yesu akamjibu,
Yesu anajibu,
ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
ya kwanza ndiyo hii, sikizeni Waisraeli. Yesu anasema Bwana Mungu wetu, hakusema wenu, Mungu wenu, akajiinclude, akasema Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu. Endelea.
Nenda kusoma mwalimu, naye mpenda Bwana Mungu
Nawe mpende Bwana Mungu huyo mmoja
wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
kwa moyo wako wote. Endelea kabisa.
Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi mbili. Endelea.
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba
Hakika Yesu umesema ya vyema ya kwamba ati nini?
Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. La ilaha illa Allah. Ndio mafundisho ya Bwana Yesu. Mpe Alex
Naam.
Wacha afikishe hadi 35.
atafikisha.
Ah, mwache amalize.
Haya, maliza. Maliza hiyo maneno tauhidi kwa sawa kabisa. Sijui sasa wewe utajitoaje hapa. Haya.
Anasema mwalimu, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
Endelea. Kabisa.
34. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara,
Alipoona kwamba amejibu kwa busara kusema hakuna Mungu isipokuwa mmoja peke yake, alimwambia mwenye kuamini Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine,
alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu.
wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Ukikubali la ilaha illa Allah, Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine, ufalme wa Mungu unakuwa karibu yako. Endelea.
Wala hakuthubutu mtu kumstahili neno tena na tokea hapo.
Haya, imeisha 34.
35 mwalimu.
Imeisha 34 mpe.
Ah, wacha amalize.
Hii ni topic nyingine 35.
Wacha amalize 35.
Nasema hivi ile
Unauliza maneno ya Trinity na hapo ndio Yesu anajibu.
haya, mpe endelea.
Imeanzia maneno ya Khad, alafu sasa imefika huko. Wacha amalize.
Haya, endelea. Endelea tu.
Hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu alijibu akasema, usemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi?
Ehe.
Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Ehe. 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 Naam.
Sasa tunaona hapo Yesu anakataa kuitwa nani mwana wa Daudi, kwa sababu Daudi mwenyewe alimuita nini? Alimwambia, alisema Mwenyezi Mungu aliambia Mwenyezi Mungu wangu, sawa?
Hapana.
Keti upande wangu wa ndio inasema Bwana. Bwana maana yake kwa Kiisraeli ni Mungu, sawa?
Ngoja kidogo Alex.
Kuko na Adonai na kuko na Yahweh.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Alex, kiraka na kuwekaeka vitu ambavyo haviko haikusaidii.
Ndio.
Nisikize kidogo eh. Daudi kusema Bwana wangu amesema kaa katika Bwana wangu, hiyo ni maneno. Nasema hivi kidogo, ngoja kidogo. Hiyo ni maneno, hatuna tatizo nayo. Wala Bwana ina maana nyingi sana. Wako walioitwa Bwana katika Biblia wengi tu.
Lakini wacha nikueleze kwa Biblia Bwana maana yake ni Yahweh.
Ngoja.
Yahweh ni Mwenyezi Mungu. Na pia kuna Adonai, sawa?
Haya sawa. Filipo si ameitwa Bwana.
Adonai inaweza
Ngoja. Filipo si ameitwa Bwana.
Filipo. Wapi hapo labda unisamee, sikumbuki.
Nikikusomea
Okay, Bwana pia iko na maana, yani maana yake ni, yani ni jina heshima yani.
ngoja kidogo. Daudi ameitwa Bwana, Musa ameitwa Bwana, Ibrahimu ameitwa Bwana, Yesu ameitwa Bwana.
Ndio. Ndio. Na aha.
Sawa eh? Hii neno kuitwa Bwana usichukulie out of context, siko mimi.
Aha.
Na Mungu kuwa Bwana na Yesu kuwa Bwana haifanyi Mungu ni wawili. Umenipata vizuri eh?
Ah.
Kwa sababu kuna Musa pia ameitwa Bwana. Na kuitwa Mungu in small letters haifanyi mtu kuwa Mwenyezi Mungu. Musa mwenyewe aliambiwa kuwa Mungu kwa Farao, sawa eh? Aliitwa Mungu Musa pia. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Na mtume wake akawa ni nani? Mtume wake akawa Haruni.
Ngoja, Musa aliambiwa atafanywa mfano wa Mungu.
Subiri. Mfano wa Mungu, sawa eh?
Si ati aliitwa Mungu.
Haya, hata Yesu aliwaita watu miungu, sawa eh? Watu aliwaita miungu.
Hata Daudi pia.
Hata Daudi aliita watu miungu, sawa eh?
Kweli kabisa.
Apart from hiyo yote, hata shetani aliitwa Mungu. Umenipata vizuri eh? Shetani mwenyewe katika Biblia ameitwa Mungu. Kweli uongo?
Mungu wa hii dunia.
Mungu wa hii dunia, sawa eh?
Yeah.
Ameitwa kwa Biblia. Sasa mimi siko kutumia neno Mungu, siko huko kwa sababu naweza nika misquote out of the context, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Niko hapa kwamba Mwenyezi Mungu ni moja peke yake na si wawili wala sio watatu.
Ndio.
Ukasema hapana, hiyo mafundisho ya kusema Mungu ni mmoja peke yake, sio wawili wala sio watatu, ukasema ni mafundisho ya Kiislamu. Nikakuuliza wewe sasa, hii yenu ya Kikristo ya kusema Mungu ni watatu mlitoa wapi? Sawa?
Tulitoa wapi? Tulitoa kwa Biblia.
Haya, subiri. Kwa hiyo Biblia yako, kwa hiyo Biblia yako kuna mahali inasema Mungu ni watatu?
Ndio. Biblia, ndio. Mungu ni watatu. Haijasema watatu.
Okay, haijasema watatu. Na iko mahali inasema Mungu ni mmoja?
Iko?
Iko inasema Mungu ni mmoja, lakini haijasema ni wangapi.
Kweli. Ni watatu.
Swali sasa, hii ya watatu mlitoa wapi wakati hakuna katika Biblia?
Ndio. Inaitwa Ufunuo.
Ufunuo mlifunuliwa na nani?
Iko kwa Biblia baba.
Nani aliwafunulia?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Yesu mwenyewe ndiye alifunua hiyo maneno.
Subiri, subiri, subiri. Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja aliwafunulia, yeye si mmoja bali ni wangapi?
Ni watatu, wako in three persons.
Wako in three persons.
Yeah.
Ndio mlifunuliwa hivyo.
Yeah.
Okay, nipe mahala popote katika amri 10 Mungu alifunua akisema mimi ni watatu.
Ndio. Ndio.
Leta.
Kwa amri 10. Amri 10 isemi hivyo.
Oh. Amri ya Musa haisemi hivyo.
Lakini Musa alikuwa na Roho Mtakatifu.
Subiri.
Na Roho Mtakatifu pia alipata hiyo Trinity.
Subiri kidogo, subiri. Mimi sijaongelea Roho Mtakatifu. Nilisema Roho Mtakatifu, Yesu, malaika, wanadamu, hawa wote ni viumbe wa Mungu. Wote ni viumbe wa Mungu. Mungu ndo akamuumba Yesu. Kama nasema hivi, kama sio Mungu Yesu angepatikana?
Yesu alikuwepo. Kama si Mungu, wamekuwa pamoja milele. For eternity.
Yaani nani na nani walikuwa pamoja?
They have been together through eternity.
Who and who? Who and who?
The Father and Son wamekuwa hivyo from the beginning.
Walikuwa pamoja eh?
Yeah.
Huyu anaitwa Father na huyu anaitwa Son.
Ndio. Yeah.
Nani ni son ya mwenzake?
Nani ni Son? Yesu.
Na Father ni nani?
Father ni Yesu peke yake anamjua, si hatumjui. Hata wewe humjui.
Father ndo ni nani?
Hata Muhammad hamjui.
Nasema hivi, Father ni nani?
Father ni nani? Sasa ndio mimi simjui kusema ukweli. Yesu alisema ukimuona umemuona Baba.
Kwani ni Yesu tu ndo ngoja.
Kwa hivyo Yesu alikuja,
Kwani ni Yesu tu ndo alimuona?
ni Yesu peke yake.
Na wakipatikana wengine waliomuona, mpe huyo.
Well, waliona in visions.
Mpe huyo wewe.
Ngoja.
Siongelee hiyo, naongelea huko mbinguni, si hapa duniani. 18:10 Mathayo. Wengine waliomuona ndo hao. Wewe unasema ni Yesu tu alimuona, hakuna mwingine aliyemuona Mungu. Soma hiyo kwanza. Mungu kweli haonekani, lakini namna alivyojifunua, alivyojieleza ni wazi tumemjua. Soma hiyo.
18:10 kitabu cha Mathayo inasema mwalimu, angalieni msidharau mmoja wapo wadogo hawa, kwa maana
Inasemaje? Ehe. Endelea. Sikiliza wewe Alex, sikiliza. Kwa maana nawaambia ya kwamba
nawaambia kwamba malaika zao mbinguni
malaika kule mbinguni,
siku zote hutazama uso wa Baba wangu.
mpe huyu anayefundisha hiyo maneno nani?
Ni Yesu
Anasema huko mbinguni malaika siku zote wanatazama uso wa nani?
wa Mwenyezi Mungu
Kumbe sio Yesu peke yake ameona Mungu, bali malaika walifanyaje?
walimuona.
Sasa mbona ulikuwa unatudanganya wewe?
Sasa anasema binadamu, binadamu, sisemi malaika.
Ngoja. Oho, binadamu. Okay, sasa umebadilisha sasa.
Si inasema, si imesema vizuri sana John 1:18.
Aya Alex, turudi hivi kwa mafundisho ya Yesu.
Yeah. Ndio.
Akasema Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila.
Kweli kabisa. Yeye.
Ni maneno ya kweli ama ni ya uongo?
Ni kweli kabisa.
Kama ni kweli, Mungu Yesu anasema Mungu wetu, yani Yesu na wanadamu wote.
Yohana 10:30.
Subiri wewe, usikimbie, usikimbie. Na kufundisha unaanza kutoroka. Nasema hivi Alex, Yesu anasema Bwana Mungu wetu.
Ndio. Ndio.
Yaani Yesu ako na Mungu wake na sisi tuko na Mungu wetu. Sisi na Yesu Mungu wetu ni ngapi?
Ni mmoja.
Kwa hivyo wewe,
Ngoja, Waislamu Mungu wao ni tofauti na Mungu wetu.
nasema hivi, naongelea generally, ngoja subiri kidogo, naongelea generally kwa mafundisho ya Bwana Yesu.
Allah ni tofauti na Elohim. Yeah. Ndio.
Anasema Mungu wangu na Mungu wenu.
Ndio. Ndio.
Yaani sisi wanadamu na Yesu, Mungu wetu ni ngapi?
Ndio. Ni mmoja.
Wewe na Yesu nyote Mungu wenu ni ngapi?
Ni mmoja.
Wewe uko na Mungu wako sawa na Yesu ako na nini?
Wacha tusikie basi.
Wewe usikimbie, usikimbie, haturudi.
Acha turudi kwa maandiko.
Jibu kwanza.
Unajua utasema ni mimi ndio ninasema.
Nasema hivi Alex, nasema hivi kwanza, hii analog tumalize.
Wacha tusikie Biblia inasema nini. Ndio.
Yesu ako na Mungu wake na wewe uko na Mungu wako.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu wako ndio Mungu wa nani?
Yesu alikuja kutuonesha kuabudu, alikuja kutuonesha njia ya utakatifu.
Nasema hivi, sijauliza ameonyesha nini.
Kwa hivyo,
Nasema hivi, ngoja, Mungu wako ndo Mungu wa nani?
unafaa kuelewa Jesus is fully God, fully man.
Tuelewane. Nasema hivi, Mungu wako ndo Mungu wa nani?
Ndio Mungu wetu sisi wote.
Mungu wako ndo Mungu wa Bwana nani?
Yesu
Ati nini? Rudia tena, sijakusikia.
ati
Mungu wako ndo Mungu wa nani?
kuna Baba na Mwana, sawa?
Sijauliza mambo ya baba na mwana. Nasema hivi, Mungu wako, nasema hivi, utamaliza sentensi, sina shida.
Unajua Arnold, wacha nimalize sentence hiyo.
Mungu wako wewe Alex ndiye Mungu wa nani?
Si Mungu wako na kila mtu mwenye mambo ya kila kitu.
Mungu wako wewe ndiyo Mungu wa Bwana nani?
Si sisi wote.
Mpe huyo 20:17 Yohana. Kataa hiyo. Akatae tu hiyo. Ubishi tu. Mbishi tu. Anakataa tauhid na shirki hawezi kuthibitisha. Hiyo kusema Mungu tatu mbili hawezi kuthibitisha. Na anakataa. Kisha katika Biblia Yesu ni zaidi ya mmoja kwa mujibu wa Biblia.
Samahani, kiti moja, kiti moja, mgeni wako, kiti moja.
Pelekeni viti. Wamekuja wachungaji wote tena leo wamekasirika wote. Wote leo wamekasirika. Wapatieni viti wachungaji. Kurasia galadu ilahi haso hanunie. Soma hiyo, Yesu anafundisha nini?
Yohana Mtakatifu 20:17 nasema hivi,
Kwa mujibu wa Biblia Yesu ni zaidi ya mmoja. Kuna yule 100% ni God kwa mujibu wa Wakristo, na kuna yule 100% ni binadamu kwa mujibu wa Wakristo tena. Jesus mbili tofauti. Moja ni fully God na moja ni fully human.
inasema Yesu akamwambia, usinishike,
Ndo mtihani, soma hiyo. Yesu anamwambia yule mama, usinishike wewe mama,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana mimi sijapaa kwenda kwa Baba.
Lakini enda kwa ndugu zangu
Lakini wewe mama, enenda kwa ndugu zangu.
ukawaambie,
Yesu kwanza ana ndugu zake. Sasa Mungu mwenye ndugu teani. Endelea. Ukawambia nini?
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Ninapaa kwenda kwa baba yangu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu,
Maana yake anasema naenda kwa Mungu wangu.
naye ni Mungu wenu.
Tumpe hiyo maneno iko katika Biblia.
Kweli kabisa.
Maneno ya nani?
Ya Yesu
Anasema naondoka naenda kwa Mungu wangu ambaye ni nani?
kweli
Kwa hivyo mimi, wewe na Yesu, Mungu wetu ni ngapi?
ni moja.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Utanipatia muda nielezee ama utaongea tu?
Unaona sasa? Unaona sasa? Hapo lazima tafuta sababu.
Utanipatia muda nielezee.
Ngoja Alex. Alex eleza, lakini sema uongo sasa.
Haya sawa.
Hebu tueleze hiyo uongo unataka kueleza.
Sawa, some Yohana 1:18 hadi 22.
Na hii tufanyeje? Tufute hii.
Waraka wa Yohana 1,
Ngoja. Hii Yohana 20:17 tufanye nini? Tufute ama?
Hiyo iko sawa kabisa. Yesu alikuja kutuonesha maana ya nini ya sala na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Sawa. Hiyo maana aliwaonyesha.
Is fully man, kwa imani yetu is fully man fully God.
Akasema
Yaani yeye ni binadamu na yeye ni Mungu.
ngoja kidogo, ngoja kidogo. Fully man maana yake 100% human being.
Yeah.
100% God.
Yeah.
Duniani kuna 200%.
Duniani. No, nimesema 100 100.
Sio ni ngapi?
No, it's 100% human, 100% God.
Nasema hivi. Sawa. Akiwa 100% human, huyo ni one person.
Ndio.
Another person ni 100% God. Hao ni watu wangapi?
Hawezi sema ni wawili, it's the same.
Yesu wawili hao. Kwa sababu you cannot be 200%.
It's the same.
Ukisikia neno percent ni 100 over 100 makes into one. Lakini ukichukua 100 over 200 tena hiyo sio percent. Au 200 over 100 sio percent. Percent ikamilike ifike 100. 100 over 100 is equal
One.
to 1.
Yeah.
Yesu alipokuwa 100% human being, yeye ni one person, sawa? Akikuwa tena another 100% God ni another person, kwa sababu hawezi patikana 200%, sawa eh?
Yeah. Sawa.
Kwa hivyo 100% Yesu mmoja ni binadamu, 100% Yesu mwingine ni nani?
Ndio. Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni wangapi?
Wewe sema vile unajua hiyo ni understanding yako hiyo.
Unaona sasa?
Lakini mimi kuelewa kwangu ni tofauti.
Kwani katika, subiri, katika mathematics kuna 200%? Labda sijaenda shule.
Yeah. Yeah, si China amepatiwa tariffs za 145%. Kwa hivyo inawezekana pia.
Nini hiyo?
China amepatiwa tariffs za 145%.
Ati 145%.
China tariffs zao sasa zimefika 145%. Ya US wamepigwa na 125.
Nasema hivi, ngoja kidogo.
Kwa hivyo hata 200 inawezekana.
Hebu subiri, hizo ni two tariffs zimekuwa combined. Ilipoenda 100% ni one tariff, ikaongezwa 45 another tariff, hiyo ni 145.
Haya sawa, tutoke huko.
Or subiri, or ikuwe kama angle ya 360.
Haya ni sawa.
Umenipata vizuri eh?
Ni sawa.
Eh?
Ni sawa.
Unajua circle iko na degree ngapi?
360.
360.
Ndio.
Labda Yesu awe 360.
Hiyo nayo haiwezi bana.
100 Mungu, 100 binadamu, 120, 160 awe ni malaika, labda hivyo.
Haya, unajua pia vile unasema circle pia iko na radians. Radians ni mingi kushinda ni hizo degrees.
Sasa in short Alex, mtu hawezi kuwa 200%.
Yeah. Ndio.
Hata mathematics.
Wacha tusome basi.
Ngoja kidogo.
Usitupishe rada.
Mpe asome, mpe asome.
Sasa Yohana 1, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya pili ya 18 hadi 24.
Soma. Na ujue hiyo sio injili unasoma. Waraka wa Paulo. Mtu anaitwa Mr. Paul kutoka Roma, Italy, Vatican. Alikuja kwa hawa akajifanya yeye ni mtume wa Yesu. Akawafundisha Yesu ni Mungu. Jamaa mmoja bonge bonge hivi, mwongo, anaitwa Paulo. Namjua vizuri sana katika maandiko. Soma kwanza nimuonyeshe nani Paulo.
Aya inasema barua ya kwanza ya Yohana, sio?
Ehe.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 inasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Inasemaje? Watoto. Ehe. Naam. Naam.
Kwa sababu hiyo tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Naam. Ehe.
Endelea.
Endelea.
Haya, wakati wa mwisho.
Ehe.
Kisha anaendelea anasema kwamba Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Naam. Ehe. Kabisa.
Kwa maana wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Kabisa. Kabisa.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Kabisa.
Sikuandikia nyinyi kwa sababu hamjui, kwa sababu hamjui ilivyo kweli, bali kwa sababu mwajua tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli.
Kabisa. Kabisa.
Ni nani aliye mwongo ila yeye akanayekuwa Yesu ni Kristo?
Kabisa. Ehe. Yule anayekana kwamba Yesu ni Masihi, huyo ndo muongo. Endelea.
Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba
Endelea. Yeye amkanaye Baba na endelea.
na Mwana. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia.
Ehe. Ehe. Umetuchosha maandiko, mpe.
Kila
Mpe.
Sawa, sawa, yeah.
Alex, sina shida na hiyo andiko.
Ndio.
Nilitoa andiko, ukawa unataka kurefute kwa hii andiko. Andiko niliyotoa, Yesu anasema usinishike mama, enenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Maana yake Yesu ako na ndugu zake, sawa eh? Na kama ni Mungu wako, basi ujue huyo Mungu wako yeye ni ndugu yetu na sisi ndio ndugu zake. Kwa hivyo ukiniongelesha mimi niongeleshe na heshima, ndugu ya Mungu wako, sawa eh? A brother to your God, sawa eh?
No, alikuwa anaongea kuhusu wenye imani kwake.
Subiri kidogo,
Ndio alikuwa anaita brothers.
sawa. Imani sisi tunamwamini Yesu na almuslim akhul muslim. Yesu ni Muislamu na ni ndugu yetu katika Uislamu kama tunavyoamini kwa imani yetu. So Yesu anasema usinishike mama, na enenda kwa ndugu zangu ukawaambie napaa kuenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Hakutaka watu wa misinterpret, akafafanua akimaanisha akisema naenda kwa Mungu wangu ambaye ni nani?
Mungu wenyu
Kwa hivyo wewe, mimi na Yesu tuko na Mungu ngapi?
mmoja, the Father.
The Father.
Yeah.
Mwite ile unataka, hata unaweza kumwita Jehova.
Anaitwa Abba.
Nasema hivi, unaweza kumwita Abba, unaweza kumwita Jehova, unaweza kumwita Yahwe, unaweza kumwita Yahu, unaweza kumwita Ngai, unaweza nasema hivi Abu, chochote ile vile unataka wewe.
Yeah. Kwa Kiarabu muite Abu. Yeah.
Nasema hivi, ile jina unataka wewe muite, bora tu si Yesu, sawa eh? Bora si nani? Si Yesu, kwa sababu Yesu hakusema naenda kwangu, anaenda kwa Mungu wake ambaye ni Mungu wenu. Ame exclude, ame differentiate between him and the person he is going to, kwamba hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hivyo Yesu hapa duniani alipokuwa anaondoka anaenda kwa Mungu wake ambaye ni Mungu.
Wetu.
Kwa hivyo mimi, wewe na Yesu tuko na Mungu mmoja ambaye ni Mungu wetu, sawa?
Lakini Waislamu usichukulie Mungu wa Yesu si Mungu wa Waislamu.
Waislamu toa. Kwa hivyo haya, sawa, wewe haya, weka kando, nasema hivi usishindane yale.
Mungu wa Waislamu si baba wa mtu, hana mtoto.
Sawa, wewe na Joseph na huyu kijana na yule dada, Mungu wenu na Mungu wa Yesu ni Mungu ngapi?
Ndio. Ni Mungu mmoja.
Kwa hivyo Mungu wa Yesu ndiyo Mungu.
Mungu wetu. Okay, tuseme ni binadamu wote, ni binadamu wote, lakini si Mungu wa Waislamu, si Allah.
Kwa hivyo Yesu si nani kwa subiri, kwa hiyo andiko, kwa hivyo Yesu si nani?
Huyu Mungu tunaongea kuhusu si Allah, sababu Allah hana mwana na si baba
Haya, huyo Mungu, haya sawa, tukubaliane, huyo Mungu, haya sawa, huyo Mungu unayeongelea ndiye Mungu wa nani?
wa Yesu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Hiyo ni story, hiyo ni Quran na Uislamu.
Sijasema Quran, nasema hivi. Kwa hiyo Mungu unaongelea ni Mungu wa nani?
Mungu wetu sisi wote. Unajua Yesu alikuwa mnyenyekevu, hakuwa na kiburi kama si binadamu.
Haya, nasema hivi, nasema Alex, usizunguke.
He was very humble.
Nasema hivi usizunguke.
Sasa angejiwekea nini?
Ngoja, usiende merry go round. Mungu wenu ndo Mungu wa nani?
Ndio Mungu wetu sisi wote na Mungu wa Yesu.
Na ni Mungu wa haya.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu ako na Mungu wake. Kwa hivyo yeye si nani?
He was fully man, fully God. That is where we are going back to.
Haya sawa, peana. Ubishi tu.
Ashaelewa.
Allah muongoze. Ladies first.
Ni sumun bukmun huyu.
Mpe dada. Mpatie dada. Mpe huyu dada mwingine, narudi kwako. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani? Paris. Long time sija kuona.
Yeah.
Oh, umesilimu ama bado?
Nisilimu kwa nini?
Ili uvae hijab.
Nivae hijabu nisaidie nini?
Ili kusaidia kujistiri.
Nimejistiri.
Wamejistiri. Oh, umevaa hijab kama Waislamu.
Kuvaa hiyo hijabu sio kujistiri. But anyway, I have a question.
Ati kuvaa hijab sio kujistiri.
My dressing is none of your business. So can I ask my question, please?
Your dress is your choice, eh?
Yes.
Haya, sawa. Una swali gani leo?
I want to him to read for me 7157.
7157. Kitabu gani? Kitabu gani dada? Haya, msomee Qur'ani 7157. Hawezi enda kwa Bible kwa sababu Bible kameumana.
Aya.
Anatafuta nusra kwa Qur'ani. Na hiyo ni good start. Next time atasilimu inshallah.
Yani amechukua na kitabu yake.
Kitabu yake amechoka nayo. Mambo ya kusema Yesu ni fully God, fully human ni confusion. Hiyo ni confusion. Ati 100% ni God, another 100% ni human. Ni confusion. So ameona achoke na hiyo kitabu aende kwa Qur'ani. Msomee Qur'ani, kitabu cha Allah, kitabu kitukufu.
Qur'ani Suratul A'raf sura ya 7.
Ehe. Naam.
Qur'ani iliyo na raha isiyo na karaha, sura ya 7 157.
Inasemaje? Ehe. Naam. Inasemaje?
Allah anasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika,
Ehe. Ambao Naam. Muhammad ajui kusoma sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
najua hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu,
Ehe. Ehe. Kabisa. Ambao ehe
ambaye wanamuona ameandikwa kwao
wanamuona ameandikwa kwao katika Torati, imeandika habari za Nabii Muhammad, na Injili ya Bwana Isa imeandika habari za Nabii Muhammad, ambaye ehe
katika Torati na Injili, ambaye huyo Muhammadi anaamrisha mema na anakataza yaliyo mabaya
anaamrisha mema, anakataza yaliyo mabaya.
na kuhalalishia vizuri na kuharamishia vibaya na kuondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao, yani sheria ngumu ya zamani na mila za kikafiri.
Naam. Ehe. Eh. Eh. Naam. Na mila kabisa.
Basi wale wanaoamini yeye
Basi wale waliomwamini Muhammad
na kumuheshimu
na wakamheshimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakamsaidia Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na kumsaidia na kuifuata
na kuifuata nuru ehe
nuru iliyoteremshwa pamoja naye,
ambaye ni Qur'ani, wakaifuata
yani Qur'ani, hao ndio wenye kufaulu.
ehe hao ndo wenye kufaulu.
Niendelee.
Mpe haya, uliza swali sasa.
So swali yangu ni hawa ambao wameandikwa hapa ambao kwamba wanamfuata huyo mtume nabii asiyesoma wala kuandika ni akina nani?
Sini sisi
Alafu wanayemkuta kaandikwa katika Torati na Injili. So let me read it in English. Those who follow the messenger,
lugha ya Paulo, endelea.
the unlettered prophets. Unajua we, you need to learn to listen.
Endelea, nakusikiza.
Those who follow the messenger, the unlettered prophets, whom they find written in what they have of the Torah and the gospel, who enjoin upon them what is right.
Naam.
So kumaanisha hawa ambao wanafuata nabii,
Endelea.
wanaofuata nabii Mtume Muhammad ni Waislamu na wako na Torah na wako na Injili
Ehe. Kabisa. Waislamu kabisa. Naam. Kabisa. Injili ni ya Waislamu na Taurati ni ya Waislamu.
na wamepata mtume ameandikwa hapo ndani, wamemwona huko ndani.
Ehe. Wamemwona huko. Kabisa.
Sasa swali langu ni hawa ambao ni Waislamu wako na Torah na wako na Injili, kumbe wako nayo na wanashinda wakisema imeharibiwa.
Kabisa.
Interesting.
Interesting.
Yeah.
Mpe.
Iko wapi?
Mpe ndio niponye.
Nataka kuona hii Torah na hii Injili ambayo Waislamu wako nayo.
Haya sawa, mpe. Kabisa, mpe. Qur'ani 13 aya 42.
Inasema hivi
Suratul Ra'd 43
Qur'an sura 13, Suratul Ra'd aya 43, na wanasema waliokufuru,
aya 43. Ehe. Inasemaje? Na wanasema waliokufuru mpe. Are you among them? The disbelievers. Ndo nakujibu, mpe kwanza. Tunaambiwa wanasema waliokufuru. Wewe ni katika waliokufuru?
Kukufuru ni kufanya nini?
Mpe sikie wanasemaje, ndo tujue.
na wanasema waliokufuru,
Ehe. Wewe Muhammad, wewe Muhammad, mpe.
wewe si mtume.
Kukufuru ni kusema hivyo, mpe.
Kukufuru ni kusema wewe Muhammad si nani?
Si mtume.
Wewe unasemanga Muhammad si nani?
Mimi nimekuuliza swali unijibu au nijibu.
Ngoja, umeniuliza ndo nakujibu, ndo nasema majibu. Ngoja ndo dada Paris, usikuwe emotional. Nasema hivi, aya ndo imeanza kukujibu, bado haijafika mwisho, ndo tunaendelea sasa. Kuna watu wanakuwa describe, tunaambiwa wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Dada Paris, are you among them those who say Muhammad is not a prophet of God, ama you are not among them?
First of all,
First of all,
I want to say that I'm not being emotional.
sawa, you are not emotional, sawa.
So, yeah.
Nijibu tu kwa utaratibu, nijibu tu kwa utaratibu.
So please, yes. Na ukuwe mtu wa kusikiza.
Haya, nakusikiza.
Yeah.
Aya imeanza hivi, wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Dada Paris, wewe unasemanga Muhammad si mtume?
Swali langu ni ambao kwamba, no, please answer me.
Ngoja unijibu kwanza nikujue.
Ambao kwamba wanamfuata.
Mpe endelee sasa, mpe endelee, mpe endelee. Hawezi kujibu.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Waliokufuru. Dada Paris, tayari umekufuru. Endelea kwa kusema Muhammad si mtume, ingawa usemi direct, anajificha hataki kusema direct. Akisema tu direct ataingia among wale waliokufuru. So hataki kukufuru, so anaficha, anafanya takia kama mashia. Huyu ni mshia wa Kikristo. Endelea sasa, sema sasa Muhammad, Mwenyezi Mungu,
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Mwenyezi Mungu kwanza anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi Muhammad na baina yenu nyinyi mnaosema mimi si mtume. Endelea.
kuwa mimi ni mtume,
Kwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
kila
Sio kila mtu, ni kila
aliyesoma Torati
aliyesoma Taurati iliyo sahihi
iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi ameziona.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo katika Torati na Injili.
Wapi? Mpe. Tunaenda kilugha dada, tunatumia language. Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, haikusema kila anayesoma.
Yes. Yes. Yes.
Ikisema anayesoma ni present continuous tense, lakini nasema kila aliye ni past tense. There was a time, once upon a time, Waislamu walikuwa na kitabu ni Taurati iliyo na Injili iliyo once upon
Sahihi. Sahihi. A time.
iliyopita, sawa eh?
I get you.
Wanasoma, ingesema wanasoma ama kila anayesoma saa hii ingekuwa ni present, ilikuwa ni past tense. Mungu akaleta Qur'ani sasa kuconfirm yote yaliyokuwa katika Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi. Lakini hapa katikati wakatokezea Wakristo kina Paris, ati Taurati tunayo, Injili tunayo. Swali, mlitoa wapi?
That is not my question.
That's not your question.
I will take you back to my question. Answer my question.
Si nimekujibu?
Usiruke hapa na pale.
Ngoja, si nimekujibu?
So my question is, once upon a time, Waislamu walikuwa na the authentic, the original, the perfect Torah and
Waislamu, Taura kabisa. Yani hebu unataka soda gani? Soda gani? Coke ama?
sikunywangi soda.
Oh.
Torah, you know.
Walikuwa na perfect book, Torah and Gospel, Injili.
Yes. Yes, yes.
Lakini saa hii hawana. Badala yake wako na Quran, Quranul Karim, Al-Furqan.
Can you stop finishing my statements for me?
Endelea. Endelea.
Kuongea sana kama nini, parrot. So,
Haya, leo unaongea kama chiriku, endelea.
ambaye kwamba, so my question is, this original Torah and this original Injil that Muslims were in possession of, and yes, and they found this unlettered prophet in it, this prophet that is supposed to guide them.
Yes. Yes. Those days. In it. Yes. Yes.
Where is it?
We don't have, we have Quran sahi. Hatuna sahi.
So you are the people that corrupted the Torah and the Injil.
Okay, subiri sasa. Okay, tulikuwa nayo, nisikize vizuri.
Ama nani aliiba?
Nisikize sasa. Tulikuwa nayo, sahi hatuna. Swali, ilienda wapi ndo ungeuliza, sawa eh? Kwa kuwa hatuna sahi.
Ilienda wapi? Okay.
11 aya yake 110 Qur'ani.
Kuna wale walimfuata Nabii Muhammad, kisha kuna wale walimkataa Nabii Muhammad, wanasema tunafuata Musa. Hao wanafunzi wa Musa, sikiza walifanyaje? Suratul Hud aya 110.
Suratul Hud inasema hivi, na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Ehe. Naam. Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu kizuri sana ya Taurati,
lakini zikatiwa
lakini
hitilafu ndani yake
zikatiwa hitilafu ndani yake.
na hao wafuasi wake
Hao wanaodai kwamba wao ni wafuasi wake kwa uzushi wao.
kwa uzushi wao.
Kwa hivyo sio sisi, kuna wale wanadai wao ni wafuasi wa Musa wakaharibu. Kama vile vile saa hii tuko na watu wanadai ni wafuasi wa Yesu, ni Wakristo, pia wao waliharibu Injili. Kwa hivyo wafuasi ndo waliharibu Taurati na wafuasi ndo waliharibu Injili. Walipoharibu waliharibu aje? Sura ya 6 aya yake 60 na ngapi? 91.
Shapata.
6:91. Waliharibu vipi sasa? How have they corrupted the book? What procedures did they use to corrupt the book? Tena si Waislamu, ni wale wanadai wao ni wafuasi wa huyo Musa na wale wanadai wao ni wafuasi wa Yesu. Kwa uzuri sasa, kwa bahati nzuri, wale wanaodai wao ni wafuasi wa Yesu wamekaa juu ya meza, wameharibu Injili, wanajifanya wanafuta mdomo na mliharibu. Yaani wanaenda kucorrupt kitabu ya Allah, kisha wanakuja juu ya meza wanauliza iko wapi? Yaani mnaenda kuharibu kisha mnatuuliza sisi. Soma hiyo.
Anasema hivi, na
Ehe. Na nani? Nani?
Mayahudi
Mayahudi wanaodai ni wafuasi wa Musa walifanyaje?
hawakumheshimu Mwenyezi Mungu
Hawakumheshimu Mwenyezi Mungu Allah
kama ilivyotakiwa kumheshimu.
kama inavyotakiwa kumheshimu.
Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote
Waliposema Allah, wakakana mpaka kitabu ya Mwenyezi Mungu. Ehe.
juu ya binadamu yoyote.
Wakasema hakuna kitu Mungu ameleta. Endelea.
Walisema maneno haya wakati mtume
Wanasema maneno haya wakati mtume huyu Muhammad, ehe,
alipoambia kuwa Qur'ani kitabu alichoteremshia Mwenyezi Mungu.
walipoona Qur'ani wakakataa Taurati, wakasema hakuna kitabu Mungu alileta. Endelea.
Sema, sema ni nani aliyeteremsha kitabu
Sasa waambie, sema nyinyi, ehe, nani aliyeteremsha kitabu alichokileta Musa?
alichokileta Musa
Bila shaka ni Allah ndo ameleteremsha hiyo kitabu, ehe, chenye nuru na uongofu kwa watu.
chenye nuru na uongofu kwa watu, mlichokifanya
Mulichokifanya nyinyi wafuasi wa Yahudi, nyinyi mulichokifanya juzu, waligawanya gawanya juzu juzu.
juzu juzu
Endelea.
zenye vile mnavyotaka vidhihiri,
Ehe, mkadhihirisha zile mnataka idhihiri.
mkadhihirisha na yaliyo mengi mkayaficha.
Ehe, ehe, na yaliyo mengi mkaficha. Kwa hivyo mengine wakaweka wazi, mengine wakaficha. Sasa yale walioyaficha wameyaficha mpaka leo, tunasubiri wafichue walete. Na kuna yale walidhihirisha ambayo ni kidogo, na mengine wakayachanganya wakatia mkono. Qur'ani 5 aya 28. Natia msumari wa moto tena. 5:28. Injili nayo ilifanywaje?
5:28.
5:28. Dada Perez ananielewa, anataka kusilimu lakini anaogopa tu. Sijui nini kinachomuogopesha.
Anaogopa Yusufu.
Anaogopa Joseph, eh?
Anasema hivi,
Ama boyfriend wake ni Mkristo, ndio maana anaogopa. Ndio shida hiyo.
Qur'an
Silimu, wanaume wa Kiislamu wako wengi. Soma hiyo.
Suratul Maida sura ya 5 aya 28, sivyo?
Ehe, inasemaje? Soma.
28.
Inasemaje?
Kama utanyosha mkono wako kwangu.
Ehe. 29.
29 inasema hivi,
Naam.
hii ya Kabila Habili
Sura ngapi unasoma?
5
Hapana, sura ya ngapi unasoma?
5 Suratul Maida nimesoma 29.
Aya ngapi? Endelea.
Ni Habil na Kabil.
Hapana, sura ya 5 aya 29.
Habil na Kabil 5 20 3:29.
3:29 basi. Kama sijakosea.
3:29. Imran 3:20 na ngapi kaka?
Hapana.
Naangalia 29. Nasema in kuntum tuhibbuna in kuntum
Hapana. Ni sura ya 5 aya yake ya, hapana, sio 47. Umefika sura ya 5.
Maida
Soma aya yake ya 13.
40
13.
3 ndio.
Na 13 ndio hii inasema hivi:
Inasemaje? Soma sasa. Ehe.
basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao tuliwalaani na tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu, haisikizi kheri.
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ehe. Endelea.
Wamekuwa wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
Ehe. Wamekuwa wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu.
yaliyo katika Torati
Walikuwa wanafanya kazi ya kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika Torati
na Injili.
na Injili. Mpe. Sasa nisikilize kwa umakini, eh? Wale waliodai wao ni wafuasi walifanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuficha na kazi ya pili ni kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Waliyaficha yale ambayo hawayataki, wakadhihirisha yale wanataka, na wakabadilisha maneno ya Mungu, kugeuza kabisa. Verse inasema hivi, wakaedit, wakageuza. Waliofanya hiyo kazi kupitia, walifanyia hiyo kazi kitabu ya Injili na Taurati. Waliofanya hiyo kazi ni wale walidai wao ni wafuasi wa Yesu, wale waliodai wao ni wafuasi wa Musa. Swali nauliza, are you among the followers of Jesus? Wafuasi wa Yesu ni wewe?
Si mimi ni mfuasi wa Yesu.
Mbona ulifanya hiyo kazi ya kubadilisha?
Unipatie, unajua aje nimebadilisha. Bring me the original and then we compare.
Haya, sawa, nilijua hivi.
Ni nini?
Ngoja kidogo, nilijua hivi mlibadilisha.
Ngoja. Wait, wait.
Nisikize, natoa analog, natoa nini, fact. Nilijua mlibadilisha hivi. Yesu ni ngapi?
That is not my question, sir.
Ndo nakueleza vile ulivyobadilisha, ndo nataka nikuonyeshe. Yesu ni mmoja. Tunajua Yesu mmoja alipewa injili ngapi? Lakini hii Biblia mlioleta injili ni ngapi dada?
The gospel is one. The gospel of Jesus Christ.
Mpe arudie. Mpe tuone kama ni one. Mpe tuone kama ni one.
Nisomee.
Mpe tuone kama ni one. Umesema one, wacha tuone.
Unisomee 6:115.
Mpe kwanza, sio unisomee, mpe atuone kwanza. Ulisema one kwanza, mpe asome. Mpe kwanza asome. Soma Mathayo 0:0, Marko 0:0, Yohana 0:0. Injili kama alivyoandika nani? Injili ya kwanza nani aliandika?
Ni hivi, dada, pay attention.
Ehe. Pay attention hapo.
Pay attention.
Ehe, Mathayo hapo juu.
Inasema hivi, Injili
Ehe. Ati nini? Ehe. Ehe.
kama alivyoandika Mathayo mtakatifu ya kwanza.
Ehe. Nani? Hiyo ni injili ya ngapi? Ya kwanza. Kama alivyoandika nani? Mathayo.
Mathayo mtakatifu.
Ya pili enda Marko.
Ya pili, Injili kama alivyoandika Marko
Ehe. Hiyo ni ya pili injili. Ehe. Nani? Hiyo ni ya ngapi?
mtakatifu ya pili hiyo.
Hiyo ni ya pili. Ya kwanza ni kama alivyoandika Mathayo, ya pili kama alivyoandika Marko. Enda Luka.
Ya tatu, Injili kama alivyoandika Luka mtakatifu.
Ehe. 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 Nani? Hiyo ni ya ngapi?
Tatu,
Enda Yohana sasa. Injili.
Injili kama alivyoandika Yohana mtakatifu.
Ehe. Ehe. Nani? Mtakatifu. Mpe.
Ya nne.
Tumeona wanne na kila moja inasema injili kama alivyoandika Mathayo, injili kama alivyoandika Marko, injili kama alivyoandika Luka, injili kama alivyoandika Yohana. Injili nne imeandikwa na watu wanne tofauti. Swali yangu sasa, tumepata kama alivyoandika Mathayo, tumepata kama alivyoandika Yohana na Luka na Marko. Swali, iko wapi injili aliyoiandika Yesu?
Sasa hiyo
Asa 12. Sikiza swali yangu, umesikia swali yangu? Iko wapi injili kama ya Yesu, kama alivyoandika Yesu? Iko wapi? Ya Mathayo tunayo, ya Marko tunayo, ya Luka tunayo, ya Yohana tunayo. Injili nne, wakati Yesu ni ngapi? Ni mmoja. Iko wapi injili kulingana na Yesu? Iko wapi hiyo?
sasa ndio maana nataka uniambie.
Saa 12, leta hiyo. Sio maana, jibu swali.
Can you let me speak please?
I will let you speak. Uliniambia wewe ndo uliharibu injili na nimekupa evidence. Iko wapi injili kulingana na Yesu?
Anwar,
Lijibu swali.
nakujibu. Can you allow me to speak?
Jibu. Sawa, you speak sawa. Iko wapi injili kulingana na Yesu? Leta.
Unajua mi
Ama sio hivyo Waislamu? Hapa sasa sindano ni tight sasa dada. Iko wapi injili kulingana na Yesu? Kulingana na Mathayo iko hakuna? Ya kulingana na Mathayo iko.
Kulingana na Luka iko, kulingana na Yohana iko, kulingana na Marko iko, kulingana na Yesu iko wapi?
Patie nafasi ajieleze. Patie nafasi ajieleze.
Mpe maiki, peana maiki ajibu, peana maiki huko.
Patie nafasi ajieleze. Patie time ajieleze. Don't just talk.
Sawa, nampa time.
Wewe unaongea kama parrot.
Haya, sawa, sawa Abu Jahal. Iko wapi Injili kulingana na Yesu? Abu Jahal imemuuma hiyo. Hataki wa dada tumsukume kwa ukuta. Dada, sija kutuma kwa Mkristo. Na kwa bahati nzuri aliyeharibu Injili ya Yesu ni wale wanaodai wao ni wafuasi wa Yesu, na tumeshaona wamegawanya gawanya. Injili imekuja nne. Iko wapi Injili kulingana na Yesu? Ni swali, sio swali? Qur'ani kulingana na Muhammad tunayo hatuna? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul. Iko wapi Injili kulingana na Yesu? Wachana hao watu wanne, ya Yesu iko wapi? Jibu swali dada Paris. Kulingana na Mathayo, kulingana na Luka, kulingana na Yohana, kulingana na Marko, yote ni propaganda ya watu. Iko wapi Injili kulingana na Yesu? Leta mahali ulificha, utuambie, tunaenda kutoa. Utueleze kama uliacha kwa store, tuambie. Hakuna kuna wale wanakuambia kama unataka soda pia useme. Iko wapi Injili kulingana na Yesu? Tunakusubiri ulete.
Nangojea unyamaze unipe time ya
Sio kuninyamaze, leta. Aleta silete. Si alituitisha tulete. Sasa mbona imefika kwako unakataa? Leta Injili kulingana na Yesu. Kama huna sema, ulipeleka wapi? Kwani wakati alikuwa anatuuliza tulete Taurati, tulete Injili, alisema hakusema? Sasa tumegundua kumbe Injili yetu na Taurati yetu kama Waislamu walioharibu ni wale wanadai wao ni wafuasi. Sasa kwa kuwa mliharibu, mlipeleka wapi? Kama unahitaji fea sema tukutume ulete. Iko wapi Injili kulingana na Yesu? Jibu swali sasa.
Umemaliza?
Nimemaliza, jibu.
So please can you keep quiet for at least
Mimi nimekeep quiet nasubiri Injili.
30 seconds please.
Haya nimenyamaza, leta.
30 seconds please.
Haya nimenyamaza, leta.
Sawa, nisomee 6:115.
6:15 kitabu gani? Qur'ani eh?
Yeah, anasema Quran.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mimi nimenyamaza. Ameenda kwa Qur'ani.
Quran Suratul An'am, Suratul Al-An'am sura 6 aya 115, Allah anasema, na yametimia maneno ya Mola wako kwa ukweli na uadilifu, hakuna awezaye kuyabadilisha maneno yake, na yeye ndiye asikiaye na ajuaye.
Nimenyamaza for 30 seconds. Ama unataka niongee?
Yeah. I have answered you.
Ati nini?
6:115 inasema hivi. Na yametimia maneno ya Mola mlezi wako
Maneno gani hiyo iliyotumia?
kwa kweli na uadilifu. Can you keep quiet please sir? I'm reading.
Sasa si ni Qur'ani yetu. Hata yetu pia unataka kutufundisha. Haya, endelea basi. Ya Biblia ameshindwa, Taurati, Injili ameshindwa. Unataka kufundisha pia yetu. Haya tufundishe. Haya ongea sasa. Ongea sasa.
Mimi hata sikufundishi. I just want you to give me time to finish reading.
Finish reading, hiyo ni Qur'ani yetu lakini sio Biblia. Mimi nimekuuliza Injili, Taurati.
Sinajua ni kitabu yenu.
At least ungesoma Injili inasema hiyo maneno ingekuwa ina make sense. Hiyo maneno ni Qur'ani ndio haiwezi badilishwa. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu. Hiyo aya inakusudia Qur'ani peke yake, kuwa maneno ya Allah hayawezi badilishwa.
I have Sawa.
Haiongelei Injili wala Taurati wala Zaburi.
Sawa.
Ni Qur'ani inajitetea kuwa hii ni maneno ya Allah na hakuna mtu ana uwezo wa kufanya nini?
Sawa sawa.
Kubadilisha. Sasa afadhali ungetoa aya kama hiyo kwa ile original Injili ulete sasa, usema haikubadilishwa. Wewe unajitetea na Qur'ani, kuna Qur'ani ni yenu kanisani. Injili kulingana na Yesu iko wapi? My friend, leta.
Nimekuuliza swali, nilisoma 7:157. Kuna Torah na Injili katika Qurani.
Hakuna katika Qur'an Torah na Injili.
Ukasema ilipotea, si ndio?
Nasema hivi, katika Qur'ani hakuna Taurati wala Injili.
Alafu
Katika Qur'ani Taurati imetajwa na Injili imetajwa.
imetajwa
Umeelewa vizuri? Hata shetani pia ametajwa. Siongelei kutajwa, naongelea the original book, where is it? Tumepata kusoma kuwa wafuasi wa Injili walibadilisha Injili, wafuasi wa Taurati walibadilisha Taurati. Swali nikauliza, Wewe ni mfuasi wa Yesu? Akasema naam, mimi ni mfuasi wa Yesu, mfuasi wa Injili. Nikamuuliza iko wapi Injili kulingana na Yesu? Iko wapi? Where is it? Kama hakuna sema hakuna, tukupe Qur'ani maneno ya Allah uende nayo nyumbani. Shida iko wapi?
6:115, na yametimia maneno ya Mola mlezi wako kwa kweli na uadilifu.
Ambaye ni ya Qur'ani.
Hapa itasema maneno ya Kurani.
Imesema Injili hapo.
Na yametimia maneno ya Mola mlezi wako kwa kweli na uadilifu.
Ngoja, umesikia Injili hapo? Mradi wa aya Qur'ani dada. Usije ngoja, usisumbuke na hebu kidogo, kidogo.
Hapana awezaye kuyabadilisha maneno yake.
Kubadilisha maneno ya Qur'ani hakuna.
Torati ni maneno ya Allah, Injili ni maneno ya Allah, Kurani ni maneno ya Allah, ni maneno ya Allah.
Allah takbir! Subiri, Qur'ani ni maneno ya nani?
Kulingana na Waislamu, ndio ya Allah kulingana na Waislamu.
Ngoja. Qur'ani ni maneno ya nani? Uko tayari kuamini maneno ya Allah?
Let me finish.
Yaani kuamini hataki, anasema ni maneno ya Allah.
Kulingana na Waislamu, Kurani ni maneno ya Allah, Injili, si yule
Allah na Zaburi. Endelea sasa. Haki yangu raha kwa Muislamu.
you need strength.
Raha sana.
Na so the Quran is the word of God according to Muslims, the Injil and the Torah.
In is the word. Yes.
And here, your word, the word of Allah in the Quran says, na yametimia maneno ya Mola mlezi wako kwa kweli na uadilifu, hapana aweze kubadilisha maneno yake.
Hiyo iliyotimia ni gani? Kabisa, ambayo ni Qur'ani.
Sasa hapa haitaandikwa Qurani hapa.
Sasa aya mpendo, mradi wa aya. Qur'ani sio maneno ya Injili, Qur'ani si maneno ya Taurati, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoletewa Muhammad.
Ustadhi, tupe Kiswahili nyepesi aelewe.
Soma ya Kiswahili nyepesi sasa.
Kiswahili nyepesi ndio hii.
Inasemaje?
Na limekamilika neno la Mola wako.
Na limekamilika neno la Mola wako.
Yaani limekamilika neno la Mola wako, nalo ni Qur'ani.
Ehe. Ehe. Ati nini?
Ni Qur'ani.
Ati nini?
Nalo ni Qur'ani.
Sema ni Injili. Ni Qur'ani.
Ni Qur'ani, si Injili.
Sasa tulia. Sasa according to the Bible we have gospel Injil according to Matthew, according to Mark, according to Luke, according to John. Our simple question is, where is the Injil according to Jesus? That was our question. Ama iko hivyo?
Ndivyo.
Kama tungeulizwa iko wapi Qur'ani ya Muhammad, tunayo hatuna? Qur'ani aliyoletewa Muhammad tunayo hatuna? Tuko na Qur'ani ya Mathayo, tuko na Qur'ani ya Luka, tuko na Qur'ani ya Yohana, tuko na Qur'ani ya Marko, tuko na ya nani?
Amna. Amna. Hakuna. Hakuna.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Yesu Injili iko wapi? Wachana ya watu, ya Yesu iko wapi? Hawana. Mwache mchungaji huyo. Waislamu takbir. Sasa dada Paris leo ameaibika, aibu amewacha mic. Injili ya Yesu hakuna, anaanza kung'ang'ania aya ya Suratul Nahl, Suratul Naam, Suratul An'am, anasema hapo ndo Qur'ani Injili iko. Waislamu takbir. Sasa nataka Mkristo wa mwisho aulize swali ya mwisho kisha nimjibu, kisha ndo niongee na Waislamu. Mkristo wa mwisho mpe huyo kaka, ndo alikuja mbele.
Huyu.
Mpe huyo kaka. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Joshua. Kwa sababu ya time, uliza swali straight, mimi najibu straight na combine na swali ya huyu.
Eh. Sawa.
Uliza swali yako.
Nataka nisomee Quran 43 61.
Mpe akusomee 4361 Qur'ani, msomee. Ukishamsomea aulize swali na huyu pia aulize swali, zote mbili ni wajibu, wote wawili ni wajibu maswali zao, na kama Allah atawajalia kuelewa basi watapiga shahada. Na kama yuko anayetaka kuwa Muislamu, yuko kama mtu anataka kuwa Muislamu, anataka kujoin Islam, akuwe Muslim, kiti iko pale, njoo silimu, upige tu shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, basi usilimu. Boni, mpatieni kiti, amekuja huyo Boni, Boniface. Asoma hiyo aya, aulize swali
Amesema Qur'ani sura ya 43 Sura Zukhruf aya ya 41.
61. Yes. Ehe.
61 anasema sita.
Wa innahu la ilmu saa.
Wa innahu, anasema hivi, na kwa
La ilmu ehe. Ehe.
kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia,
Ehe. Yeye Isa. Ehe. Ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
msikifanyie shaka, Na nifuateni, na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyoka.
Haya.
Imesema kwa kweli bila shaka Isa ni alama ya kiyama. Sasa nataka nisomee Quran 10 ndio nikuulize swali 104.
Haya. 10:104. Isa ni alama ya kiyama. Sasa nisomee 10:104. Na ni Mkristo huyu mtu, si Muislamu. Angekuwa anatoa Mathayo, Marko, angekuwa kitu nyingine, anatoa Qur'ani. Na anauliza swali kutoka kwa Qur'ani. Maanake washajua Biblia si maneno ya Allah. Sasa wanataka kujua hizi verses za Qur'ani zinaendaje. Nawapongeza, kongole kwa kusoma Qur'ani. Hongera. Someni sana Qur'ani, punguzeni spidi ya Biblia. Mtasilimu. Ama sio hivyo Waislamu?
Ndivyo
Wapunguze spidi ya kusoma Biblia, wasome sana kitabu gani? Qur'ani.
Qurani.
One day one time watasilimu inshallah. Na Paris hivyo hivyo, endelea.
Haya, ndio anaelekea kusilimu hapo.
Soma hiyo 6:115, endelea kumaliza mpaka mwisho. Soma Qur'ani vizuri, Biblia wachana nayo mpaka upate Injili kulingana na Yesu, ndio urudi kusoma Biblia.
Aya inasema hivi, Qur'an sura Yunus sura ya 10 aya 104 inasema hivi: sema enyi watu wa kitabu, ikiwa nyinyi mnaoshaka katika dini yangu, basi mimi siwaabudu mnaoabudu nyinyi badala ya Mwenyezi Mungu, badala ya Mwenyezi Mungu anayekufisheni.
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Sema. Ehe. Ehe. Naam. E. E. Ehe. Haya. Kabisa. Ehe. Naam.
Basi na nyinyi mwabuduni huyo mwenye ufalme, huyo wa kuisha na kufisha, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa wanaoamini.
E. Ehe. E. E. Naam. Haya, swali yako sasa.
Sasa katika 4361 imesema bila shaka.
E. E. E.
Wakristo hatuna shaka, Waislamu pia hawana shaka, Yesu atarudi na ni alama ya kiyama, si?
Hatuna shaka ni alama ya kiyama.
Lakini hiyo 104 imesema kama mnayo shaka katika dini yangu.
Nyinyi ndio sema na shaka. Sisi hatuna shaka na dini ya Muhammad.
Anajua lazima kutakuwa na shaka.
Si ni nyinyi. Nasema hivi, sisi Waislamu hatuna shaka na dini ya Muhammad.
Anajua
Wenye shaka na dini ya Muhammad nyinyi. Kama mnayo shaka na dini yangu mimi Muhammad. Ehe, endelea.
Sasa ndio nakwambia hata 1094 pia inasema kama kuna shaka. Mbona hii ya Mungu, sababu sisi tunaamini ya Yesu, sisi tunaamini na nyinyi mnaamini, mbona hakuna shaka? Lakini hizo zenu hizo na dini yake mko na shaka nayo.
Nasema hivi, inasema hivi, Yesu ni alama ya kiyama.
Ni kweli.
Shida iko wapi?
Hapo hakuna shaka.
Maana yake kiyama ili ifike, kwanza Yesu atarudi. Akisharudi Yesu, tunajua kiyama imefanyaje, imekaribia.
Ni kweli.
Kiyama imefanyaje? Imekaribia.
Imekaribia.
Na Yesu sio the only sign of the day of judgment. Hapana, yeye sio peke yake ndo alama. Alama nyingine ni kupatikana kwa Dajjal. Alama nyingine ni kutokea kwa Juju na Majuju. Alama nyingine ni jua kutokea mashariki kwenda, kutokea magharibi kwenda mashariki. Ngoja kidogo.
Unajua
Alama za kiyama zile kubwa ziko 10. Na Yesu ni one of them. Nisikize vizuri, Yesu ni one of them. Sawa eh? Na kuna alama ndogo ndogo nyingi nyingi tu, mfano hizi magorofa, wanawake kutembea uchi, yako mengi. Hizo alama zote Yesu ni one of them. He is not the only sign. He is not the only sign. Yeye sio alama peke yake ya kiyama, ni one of alama za kiyama. Tumeweka kando, tunaamini na tunaamini Yesu atarudi. Kisha kuna dini ya Muhammad.
kabisa.
Sisi hatuna shaka. Wewe mwenye shaka, inafaa sisi tukutoe shaka. Sio watu wote lazima wasilimu. Lazima kuna wale wako na shaka, hawataki kuwa Waislamu. Tume contain watu wote. Nyinyi ambao mko na shaka na dini ya Muhammad ambaye ni Uislamu, tunataka kujua shaka yenu ni gani, tuwatoe shaka, tuwatoe taka katika masikio, mrudi msilimu. Shaka yako juu ya Uislamu ni nini?
Shaka yangu ni katika dini yetu.
Sijauliza yenu juu ya Uislamu.
Ndio nakwambia. Niko na shaka kwa, ndio nakwambia. Nitoke kwangu nikuje hapo. Shaka yangu ni sisi wa Kristo ukidivorce haufai kuoa wala bibi yako hafai kuolewa.
Ni
Na ukidivorce sasa nimeoa mke wangu tumeachana.
Ukidivorce. Haya.
Asifai kuoa na ni sin.
Haya. Ngoja. Hiyo maneno ya kusema ukidivorce hufai kuoa ulitoa wapi? Iko wapi? Mahali ulitoa ndo tunataka kuona.
Iko katika Mark.
Na nikikuonyesha mahali nasema ukidivorce unafaa kuoa, kwa hiyo Biblia yako. Kwa hivyo hii ndoa yenu ni ya uongo. Wacha nikuonyeshe ukidivorce unafaa kuoa.
Sasa unania
Nasema hivi, umeniambia hivi, shaka yako ni hivi. Sisi wa Kristo ukidivorce Ndio nakujibu, nisikize.
Hujanijibu bado sasa.
Umesema hivi shaka yako.
Hiyo haikuwa swali.
Ngoja, umesema shaka yako, nasema hivi, umesema shaka yako ni kuwa wewe Mkristo ukidivorce hufai kuoa.
Hata sijamaliza.
Sasa shaka inatokea, Waislamu wakidivorce wanaoana tena na wamedivorce. Sawa eh? So ikatokea shaka hapo, si ni kweli? Nikakuuliza sasa, hii yetu ya kuoana after divorce, mwanamke anaenda kuolewa kwingine na mwanaume anaenda kuoa kwingine, yetu nitakutolea evidence kwa Bible yenu.
Mimi hiyo haikuwa swali yangu. Hiyo umeniambia shaka ingine.
Hebu ngoja kidogo, ngoja usigeuze geuze dada, ngoja.
Swali yangu ya kwanza hujanijibu.
Ngoja kidogo, ngoja.
Hiyo umeniuliza shaka yangu.
Umesema hivi, ngoja kidogo. Hii ya kudivorce shida yako ni nini?
Mimi nimesema, yani umeniambia nikupea shaka ingine, lakini ilikuwa swali, unaona?
Hii ya kudivorce shaka yako ni gani?
Mimi niko na shaka kwa sababu kwetu ni mbaya. Lakini Muhammad alidivorce na alioa zaidi ya bibi 10.
Ni mbaya. Haya, haya sawa.
Nyinyi mnafaa kuoa wanne.
Sini ngoja wewe usiende.
Hiyo haikuwa swali. Sasa haikuwa swali, ni jibu ya kwanza.
Ngoja wewe subiri. Hii ya kudivorce hufai kuoa, ulitoa wapi?
Sasa hiyo haikuwa swali. Hiyo ni shaka umeniuliza nikupee.
Mpe nikusaidie kwanza. Mpe nikusaidie. Kumbukumbu la Torati 24:1. Alisema mtume alidivorce na akaoa. Wao wakidivorce hawaowi. Mwanamume akidivorce anakaa bachelor mpaka afe. Na mwanamke akidivorciwa anakaa bachelor mpaka afe. Afadhali uzini kuliko uoe kwao. Afadhali come we stay kuliko uoe mwanamke amekuwa divorce. Hiyo ndio mafundisho yao, na sijui walitoa wapi. Je, Bible inakubaliana na imani yao au inapinga? Soma hiyo 24:1.
Inasema hivi la 24:1.
Ehe. Inasemaje?
Tulia pastor wewe.
Sikiliza wewe.
Mtu akisha kutoa mke
Wewe Mkristo, sikiza huko na kufundisha vitu hujui kanisani ufundishwi.
ndio.
Tunakufundisha hapa na kitabu yako. Soma.
Mtu akisha kutoa mke
Ehe. Akisha kutoa mke akamchukua mwanamke kwa kumuoa, sio come we stay.
kwa kumuoa,
Endelea.
asipopata kibali machoni mwake,
Hakuridhika na yule mwanamke tabia zake,
kwa kuwa ameona neno ovu kwake,
ameona neno ovu kwake, labda ni mzinifu, ni mtu wa kutoka nje ya ndoa,
na amwandikie hati ya kumwacha,
na akamwandikia hati ya talaka akamwacha. Endelea.
akamtilie mkononi mwake
Akampatia ile talaka yake kwa mkono yake na kumtoa katika nyumba yake.
na kumtoa katika nyumba yake. Naye akisha kuondoka katika nyumba yake,
Akisha kuondoka katika nyumba yake ameachwa.
anaruhusa kwenda
Ana ruhusa ya kuenda akawa wa nani?
akawa mke wa mtu mwingine.
Takbir! Subiri wewe. Unaona hiyo andiko wewe?
Uko sawa?
Niko nini? Ati niko nini?
Wacha endelee.
Waislamu takbir!
Wacha endelee. Wacha endelee.
Waislamu takbir! Unajua wao hawaruhusiwi hiyo. Na hiyo ni amri, ni sheria, ni ruksa. Mwanamke ukimpa divorce anaenda anaolewa kwingine. Lakini imani ya Wakristo hiyo ni haramu.
Sawa.
Swali sasa, sikiza swali yangu.
Sasa
Wewe subiri wewe, mimi ndo nakuuliza sasa. Sikiza swali yangu.
niulize.
Hiyo andiko iliyosema ukimpa mwanamke divorce aondoke, ako na ruhusa aende aolewe na mwanaume mwingine, ni kweli ni uongo hii andiko?
Najua.
Asijui.
Sawa, ni kweli. Wacha nimpe verse nyingine asome. Wacha nimpe verse nyingine asome. We soma Mark.
Mpe huyo wewe.
Soma Mark 10:12.
Wewe tumpe huyo, si tushamaliza.
Hii andiko na wasiwasi. Anwari, mimi namuongezea moja.
Wasoma.
Yohana 7:49.
Inasemaje?
Yesu anasema hivi, lakini makutano
Anasemaje? Ehe. Ehe.
hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa.
Ehe. Eh. Ati nini?
Wamelaaniwa.
Waislamu takbir. Subiri wewe, mna laana.
Hawaelewi, wafahamu Torati hawa.
Wewe tulia wewe. Sasa fanya hivi, huyo mke wako mpe divorce aolewe na mwanaume wa Kiislamu.
Ruhusa hiyo.
Ruksa kabisa. Mpe na yeye atakubali tu.
Mathayo 19.
Akikubali tu. Subiri wewe. Subiri wewe. Mpe tu, mpe mic dada yangu. Mpe dada huko.
Dada huyu anakusilimu.
Huyu dada. Ampe kwanza niongee naye. Mpe niongee naye. Asa mpatie dada aje zungumza niongee naye. Mpe niongee naye kwanza. Unamzuia nini dada?
Utapewa.
Mpe mic dada niongee naye.
Asalimiwe kwanza, salimiwe.
Asalamiane tu. Dada, habari yako?
Umesikiza hiyo andiko? Si umesikiza? Kumbe huyu jamaa akikupa divorce wewe unarudi kwa Waislamu, unaolewa na mwanaume mwingine, sawa? Anataka kusilimu. Takbir! Kursi ukena. Umenisikiza dada? Huyu jamaa akikupa divorce, hata usisubiri siku moja, straight msikitini unaolewa na mwanaume mwingine. Na hiyo story inaisha. Na yeye anabaki bachelor mpaka kufa. Biblia imruhusu kuoa kama anavyoamini. Au jamani wawili eh? Wawili. Waislamu takbir. Kila anataka kusilimu huyu hapa. Takbir. Huyu ndio yuko soba. Nani mwingine yuko tayari kuwa Muislamu?
Pastor huyu.
Mwingine anayetaka kuwa Muislamu. Nani mwingine yuko ready kuwa Muislamu? Ehe, mpe mic ndugu yangu kuwa Muislamu. Huyu wako wawili huyu. Kan laba way, lakini kan keligiis way. Kan laba waxaan ka wadaa baashii soo cabay. Kaadi dameer soo cabay.
Nani mwingine? Nani mwingine anataka kusilimu? Huyu na mke wake labda pia wameamua.
Aya, mpe mic asilimu. Na kama yuko mwingine anataka kuwa Muislamu aje. Sawa. Kaka yangu habari yako?
Nzuri.
Uko sawa kabisa.
Sawa.
Umeamua kuwa Muislamu.
Ndio.
Nini imekupendezesha ukawa Muislamu? Yaani mpaka ukapenda Uislamu. Nini umeona? What have you seen? Ambayo hawa Wakristo wengine bado hawajaona, ungependa pia waone ndio wao pia wakuwa Waislamu.
Mi najua Mungu ni mmoja.
Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Ehe. Dhulqa wahid. Ha. Ehe. Unajua Mungu ni mmoja. Na umesikiza Waislamu wanafundisha Mungu ni mmoja.
Ndio.
Ukapenda hiyo mafundisho.
Ndio.
Uko tayari kuwa Muislamu kabisa.
Ndio.
Takbir. Nani mwingine yuko tayari? Dada yangu pia yuko tayari. Ah, tulia kidogo, usiende, usiende. Dada uko ready kuwa Muislamu? Bado eh? Haya, na wewe dada yangu habari yako? Ungependa kuwa Muislamu? Bado? Kuwa Muislamu nitanunua machungwa. Ati nini? Muislamu eh? Unataka sema maneno ifuatayo. Haya de ilaha lagu laabto. Qof baa diinta soo gelaya, shahaadada qabsanaya. Marka istikfaarka hala badsado, dembiyada yaryar oo la galay Ilaahay halaga dalbado cafis. Marka insha Allah qof markuu diinta soo gelayo arrin weyn baa dhacaysa. Marka insha Allah samooyinku way furan yihiin. Haya ndugu yangu sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha
illa Allah
illa Allah
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kushuhudia kwa mdomo
na kushuhudia kwa mdomo ya kwamba hakuna mtu, hakuna Mungu, hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
ya kwamba hakuna mtu, hakuna Mungu, hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nakubali kwa moyo na kushuhudia kwa ulimi ya kwamba
Nakubali kwa moyo na kushuhudia kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kuwa Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, si mwana wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anashuhudia ya kuwa Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, si mwana wa Mungu.
E Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
E Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
Ihdina sirata almustaqim. Takbir. Mashaallah, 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 mashaallah. Ushakuwa Muislamu ndugu yangu. Kwa hayo maneno, ungependa jina gani?
Muhammad, Muhammad,
Jina gani? Hebu rudia tena nisikie, jina gani?
Muhammad.
Muhammad. Na mbele ulikuwa unaitwa nani?
Kwa Kelvin.
Kelvin. Sasa Kelvin tumepiga X, unaitwa Muhammad ama Kelvin Muhammad, Muhammad Kelvin, Muhammad Kelvin kuanzia leo, sawa eh? Muhammad ni neno inayotokana na neno Hamada, mwenye kushukuriwa kwa tabia yake njema na maneno yake njema na tabia yake nzuri.
Kwa hivyo unafaa kuwa kama Muhammad, umuige Muhammad, uwe na maneno mazuri katika watu, uwe na tabia nzuri, uwe na mwenendo nzuri. Umenipata vizuri? Na isikutingishe ulimwengu. Umeingia Uislamu kwa sababu umeamua kwa moyo wako, si ni kweli? Basi mambo ya ulimwengu sikutingishe. Sawa ndugu yangu, karibu katika Uislamu, chukua kiti, kuja upande huu. Kuna huyu wa pili sasa.